Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Where are you going?
Going to Paula shop. Told you. Huh? So your park.
Ah. Hmm? Mm.
Mbona mna maji kwenye free? There's no water.
Aje. Ngoja niwaambie.
Hamna juice.
Ngoja nimwambie.
Habari kubwa kwenye mitandao this time ambayo ina trend ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia mtoto wake na Kajala, Paula Kajala. Lakini zaidi ni vile ambavyo tumeweza kuona mtu mzima Mwijaku ameweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanahusisha masuala ambayo yaliwahi kutokea nyuma, kwamba ndo sababu ya kile ambacho tumeweza kukiona Harmonize ameweza kumuimba na kusema kwamba hataki chawa na vitu kama hivyo. By the way, Harmonize amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wameingia kwenye trending siku ya jana baada ya kuweza kwenda dukani kwa Paula. Hiyo yote ikionyesha kwamba wanaishi kwa upendo kama familia, yani Kajala pamoja na yeye ni wapenzi, na mtoto wa Kajala ni kama mtoto wake, na mtoto wa Harmonize basi ni kama mtoto wa Kajala kwa namna moja nyingine. Lakini zaidi ambacho kina trend basi ni vile ambavyo tumeweza kuona siku ya jana baada ya Harmonize kuweza kutua pale dukani, mengi yaliweza kutokea. Video ambayo ina trend ni hii video ambayo inaonyesha mtoto wa Kajala Paula akiwa na mtoto wa Harmonize Zuu Konde. By the way, ni kitu ambacho watu wengi sana nimeweza kuona wakisifia, lakini pia kuna kauli ambayo ameweza kuitoa Kajala kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Ukiongelea miongoni mwa story kubwa ambazo zina trend, hawezi cha kutaja story ya Masanja pamoja na mke wake kuhusiana na yule katibu ambaye aliweza kujiua, ikisemekana kwamba alikuwa anampenda mke wa Masanja kwa namna moja ama nyingine. Hasa Kajala ametumia ujumbe ambao Masanja aliweza kutoa, na inawezekana ikawa ni jibu pia kwenda kwa Mwijaku ambaye sasa hivi anazungumza sana kuhusiana na Kajala kwamba Harmonize aliweza kuonyesha picha kama za utupu za mama na mtoto. Ni kitu ambacho kwa upande wake akasema yeye kama mzazi hakiungi mkono kabisa kwa namna moja ama nyingine. Posti hii ambayo aliweza kuiposti Kajala ni posti ambayo aliweza kuongea maneno Masanja kutoka Twitter akisema kwamba sehemu kubwa ya kizazi chetu inapenda kushabikia umbea, ugomvi, controversies, sababu ni mambo yanayotrendi ama kushughulisha. Lakini pia akasema tatizo ni kwamba haya mambo hayadumu na hayajengi, so ili kukidhi kiu muda wote watu wanajichosha kuyatafuta. Mungu atusaidie tutafute yanayodumu na kutujenga. By the way, haya ni maneno ambayo alikuwa ameweza kuyatoa Masanja kutokana na zile situation ambazo anazipitia yeye pamoja na mke wake. Watu mbalimbali walikuwa wanaweza kutoa comment kwa namna tofauti, na hii huenda ikawa basi ni jibu kwenda kwa Mwijaku kutokana na situation ambazo zinaendelea this time. Tumeweza kuona wengi wamekuwa wakiweza kumzungumzia Mwijaku kwamba anazidi kuweza kumgusa Harmonize, kama Harmonize amemkataa kwenye nyimbo kabisa waziwazi akisema kwamba hataki chawa, anataka aweze kuishi maisha yake na vitu kama hivyo, na hii yote ni kutokana na hiyo kauli ambayo Mwijaku anaendelea kuikazia akisema kwamba basi Harmonize aliweza kumuonyesha picha ambazo zinaonekana sio nzuri za mtoto na mama, na ni kitu ambacho labda hakijapendeza. By the way, ni kitu ambacho kina trend sana. Kwa upande wako sijui una maoni gani, lakini niliweza kuona kile ambacho ameweza kukisema Baba Levo. Baba Levo alikuwa anasema kwamba kama kile ambacho watu wanakizungumza kuwa Harmonize anakifanya kwa Kajala na mtoto wake, na kama Paula pamoja na Kajala wamekiona ni sahihi na wanaenjoy na furahi na maisha yao, hakuna haja kuweza kukizungumzia, yani kwamba wawache na maisha yao. Lakini pia akawa anasema anaamini Kajala ni smart, hawezi kuweza kukubali kufanyiwa kitu kama hicho ambacho watu wanaweza kukizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. This time tunaweza kushuhudia mengi ambayo yanaweza kuendelea kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Watu wanaweza kumzungumzia Harmonize kama mtu ambaye amebadilika sana, sio kimuonekano bali kitabia. Hata Mwijaku mwenyewe ambaye Harmonize ameweza kumkataa kama mtu wake wa karibu, tuliweza kusikia akisema kwamba Harmonize amebadilika this time, hanywi pombe na vitu kama hivyo. Hii yote ikionekana kwamba huenda basi yale yaliyotokea nyuma, kama alivyokuwa analalamika kwamba alivyokuwa anawasiliana na Paula ilikuwa sababu ni pombe, basi huenda ndio ilichangia, na this time ameamua kuacha pombe kabisa kwa namna moja ama nyingine. By the way, hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo ina trend this time. Nimeweza kushuka nayo kwa namna hiyo. Unahisi kile ambacho ameweza kukisema Kajala itawezekawa ni jibu kwenda kwa mtu mzima Mwijaku? Kama ndio, tochea maoni yako tuweze kujua ngapi wanawaza nini, na kama hapana pia unaweza kutochea maoni yako tukajua unawaza nini, pia utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. I go by the name Stefano Tem, shout out to my producer director MK. For now sina la ziada, till next time, bye bye, ciao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.